Concept hii inatakiwa iwe pana, kwa sababu tunapozungumza kuhusu liberal democracy, demokrasia ya kiliberali ya vyama vingi, hiyo ni siasa, uhuru wa kisiasa. Walimwengu hawaishilii katika uhuru wa kisiasa katika hatua ya kidola, wamekwenda chini kabisa katika kuzungumzia democratic family, familia ya kidemokrasia. Si kuna ile miundo ya kifamilia? Kwa hiyo kuna familia inayoitwa kwamba ni familia ya kidemokrasia, usawa ndani ya familia. Tukizungumza uliberali wa kiuchumi, ina maana kwamba ni kuachia mambo soko liamue. Sasa kabla ya mwaka 1929 kurudi nyuma, uliberali uliokuwepo katika uchumi ulikuwa ni classical liberalism. Classical liberalism ni uliberali wa zamani. Uliberali ule ulikuwa ni uhuru kamili bila kuingilia katika uchumi, kwa maana ya serikali inakuwa na invisible hand, uhuru kamili bila kuingiliwa. Lakini baada ya kuanguka uchumi wa Marekani mwaka 1929, wakaona kuna kasoro, lazima serikali iwe inaingilia katika baadhi ya maeneo. Ndio pakawepo na hiyo inayojulikana kwa jina la New liberalism, kwamba uliberali sasa wa kisasa. Uliberali wa kisasa ni kuamini kuna wakati ambapo lazima serikali nayo iingilie, mkono wake uwe visible, sio invisible. Jambo hili haliishii katika siasa na katika uchumi. Uliberali unakwenda katika utamaduni. Sasa tukisema sexual liberation, maana yake ni kwamba pawepo na uhuru wa kijinsia, na uhuru wa kijinsia taban haina maana katika masala ya sexual intercourse tu, katika maingiliano ya kijinsia, uhusiano wa kindoa tu. La, ina maana pana kwamba mwanamke mmoja katika wataalamu anasema ukitaka kuiona jamii ambayo imefaulu katika uliberali wa kijinsia ni pale utakapokuta kwamba mwanamke sasa yeye yuko kazini anafanya kazi, alafu baba anabaki nyumbani na watoto na kupika na kufanya usafi, na likawa ni jambo la kawaida. Pale tutasema kwamba sasa jamii hii imefikia hatua ya juu ya uliberali wa kijinsia.